Kuna wale watu wanaowasaidia majumbani kwenu, mara nyingi huwa wanakuwa wa kike, nyie mwawaita house girls, wengine mnawaita mabeki tatu, wengine mnawaita wasichana, wengine mnawaita madada wa kazi, majina mengine mwajua nyie huko. Lakini sheria za kazi huwa zinasema mtu anatakiwa aanze kazi akiwa na miaka 18, yaani mtu mzima ndio anatakiwa afanye kazi. Lakini ninyi hupenda kuwafanyisha watoto. Sababu ni nini? Leo tumekuta tukio hilo sehemu moja, na ninajiunga moja kwa moja na Korokopius Porojestus Rubadanja Fongonyo Tibe akiwa katika eneo la tukio na amelipata hilo ili na sisi tuweze kuliona. Maoni yako hii hapa. And if you're outside the country, you're abroad and you want to share your comments and you want to call, this is the number over here. You understand? You start with the +255. Let me go direct kwa Korokopius Porojestus Rubadanja Fongonyo Tibe. Bwana ndugu yangu Korokopius Rubadanja Fongonyo Tibe, hapo ni maeneo gani na nini kimejiri exactly? Utupe tuweze kukiona hicho kitu.
Pam, pam, pam. Mtz, siku ya leo nimepata tukio moja kubwa sana. Tukio hili ni ukatili kwa madada wa kazi. Madada wa kazi mara nyingi sana wanapata matatizo mbalimbali, hususan kunyanyaswa, kufanyishwa kazi pasipo kulipa mishahara yao kwa muda husika. Sasa Bakora Premium, kama kaida yangu, Mr. Mihoni hapa, nimepata tukio hapa live kabisa. Tazama nyumba ile pale.
We, hiyo mikwato yako unaipeleka wapi? Unaipeleka wapi hiyo mikwato? Hebu toka hapa nenda kanawe kule. Hapo wewe sijui ukoje? Ha? Wewe, hebu njoo, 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 njoo. We. We. Hivi wewe una akili gani? Nataka hizi nguo za mume wangu unaweza ukaweka hapa? Unaweza ukaweka hapa? Toa, toa hizi nguo. Pumbavu, si likoje ile kama halina akili. Alafu fanya haraka katoe vyombo vile vinakusubiri.
Nakwambia hana akili huyo. Hiyo hata ulimtoa wapi?
Wewe nishakwambia huyo ni mpumbavu, hana akili huyo. Koma koma tu na utazungumza, utaongea mpaka hiyo mishipa shingoni kutoke. Yesu mko mnakomaa, nakwambia tumia, waambie watu wakuletee unayemfahamu nakomaa. Nipakilieni kwenye basi, mpakilieni kwa basi, nipakie Ubungo. Basi ndo umepokea. Endelea kupokelea sasa. Wewe fikiri hiyo sahani unajua thamani yake. Sahani nimepewa Ufaransa 2009 kwenye semina ya mainjinia. Sasa utaipata wapi? Pumbavu pumbavu tu unachukua chukua tu unazoa zoa tu kisa mfanyakazi, kisa mfanyakazi wa ndani. Sijui usigeu.
Inama hapa we. Mama yangu utakuwa uliona unajua ile sahani. We. Sada. Sogea huku.
Dada nini? Wewe dada unamuumiza mtoto wa watu wewe, unamuunguza mtoto wa watu bwana.
We, hebu niache bwana.
Unamuunguza mtoto wa watu.
Niache.
Wewe nini kwani shida nini? Shida nini?
We, hebu niache.
Amefanya kazi, amelima pale, ameosha, amefua nguo.
Unajua alichokifanya? Yule akavunja sahani. Alafu wewe unaongea, tunajua amevunja sahani gani? Unajua amevunja sahani gani au unalopuka lopuka?
Hata kama wewe ni unyanyasaji, haiwezekani mtoto wa watu akalima pale kamaliza,
Hata kama kitu gani wewe? Hamna lolote wewe, usitaki kupiga makelele bila kujua
Wewe pumbavu unaijua hiyo
kafua nguo kamaliza kufua
alichokivunja.
sahani?
nguo,
Wewe
Kufua nguo kitu gani?
kaja akaosha vyombo
mpumbavu unaijua hiyo sahani?
Kufua nguo kitu gani?
hivi hapa. Sahani moja tu
Wewe mpumbavu unaijua hiyo?
Kwa hiyo kama amefua
kupasuka mnakuwa sasa mbona unanipiga shemeji hizo fujo sasa?
Unaijua hiyo sahani? Unajua hiyo sahani iliyovunjwa? Nakupiga wewe hiyo sahani unajua thamani yake?
Unanipiga manake nini? Kwa nini unipige sasa?
Acha pumbavu, unajua hiyo
Unaponipiga yule mtoto
Laji, jamani, sikilize
thamani sahani?
wa mtu yule ni binadamu.
shemeji yako, mbona
Wewe sikilize,
Mtoto wa watu umemtesa,
unakuwa mbishi hivyo wewe?
hiyo sahani unaijua thamani yake?
amelima, amefua, ameosha vyombo, alafu tena bado
Mbona unakuwa mbishi? Jamani.
Muda huo wewe ulikuwa umekaa ndani unafanya, ulikuwa umekaa kula thamani.
unamchoma na pasi. Hizo ni busara gani kwambia Ufaransa?
Nakwambia hii sahani mimi imekuja
Wewe unanikaba,
Huyu tena.
na kufuga na kufanyaje
usinikabe shemeji,
Jamani,
mpumbavu?
usinikabe mimi, usinikabe wewe.
angalia, angalia karudi tena.
Usinikabe wewe, mtu unaweza kaitoa Ufaransa shemeji. Mbona mnashindwa kutumia maarifa watu wazima?
Na wewe umevunja sahani yangu ya thamani unakuja tena hapa.
Embu tulie, mtulie.
Wewe si umevunja sahani yangu?
Ngoja kwanza, hold on. Tulia kwanza. Hebu sikia.
Sasa unifumue nini?
Atakufumua na wewe. Kaa
Jamani,
Huwa ni unyama
ufungwe huyo.
mkae kimya
Kaa
mnaofanya bwana.
basi jamani, mbona
ufungwe,
Kuweni binadamu bwana, kuweni binadamu kisha
mnakuwa hivyo?
Hebu tusikilizane basi.
msinyanyase
Mdogo wangu, mbona unakuwa
Tusikilizane na wewe nani? Wewe unajua kinachoendelea.
Angekuwa ni mtoto wewe dada, angekuwa ni mtoto wako huyu.
Huyu mtoto kavunja sahani yangu.
Angekuwa ni mtoto wako angeweza kumchoma na
Hebu sikiliza, acha
Umeelewa?
pasi.
wewe mtu mzima una ndevu na kaa unaongea mambo ya sahani wewe.
Angeweza kumchoma na pasi angekuwa mtoto wako.
Sahani, mzee, hii sahani mimi nimeitoa Ufaransa, imepanda ndege, imepanda treni, imepanda basi mpaka kutoka pale mpaka hapa, imepanda na taxi.
Sasa wewe engineer gani unakaa unagombea mambo ya sahani?
Thamani yake unaijua?
Eh?
Thamani ya hiyo sahani unaijua? Mzee, hii sahani ni sahani.
Unagombea sahani?
Unajua kuna vitu kwenye maisha ni vya kumbukumbu.
Acha usiniambie mambo ya sahani, usiniambie mambo ya sahani.
Umeelewa?
Hebu sikiliza. Huyu mtoto mmemfanyaje?
Huyu mtoto kadondosha wewe. Kadondosha sahani yangu, kaivunja, umeelewa?
Tulia kwanza, hebu sikia. Mmemfanyaje? Mbona yuko nje huko anakimbia kimbia?
Kavunja sahani yake. Muulize huyu umefanya huyu mpumbavu huyu.
Wanashindwa tu kusema ukweli, wamemunguza na pasi mkuu.
Jamani.
Umeelewa?
Hebu sikiliza. Wamefanyaje?
Wamemunguza na pasi mtoto wa watu, na unapoona hapa hivi
Nani kamunguza na pasi, mbona
Tulia kwanza wewe,
mkuu.
umekaa umbea, wewe nani
kaa kimya, hebu
Ngoja
We kaka,
kimya.
nikuelekeze mkuu.
jamani, mbona hivyo? We huyu kaka vipi?
Unaona hii hapa palipolima hapa pote?
Yaani
Unatulia.
Acha
umetoka
Unyamaza na wewe.
Hebu tulieni, mbona mna hii familia gani, mbona hawajielewi?
upumbavu, acha wewe upumbavu.
Mheshimiwa, naomba unisikilize mimi. Sawa, huyu binti tunayemuona mtoto huyu, unaona hapa palipolima hapa, kalima yeye. Hizi nguo zote tunazoziona zimeanikwa hapa kote kule.
alafu na wewe Laji, mbona unaongea hivyo?
Kafua yeye, na hivi vyombo vyote kaosha. Sasa kuna ile hali ya kibinadamu ya
Nishakwambia hili dogo lako halina akili.
Mimi naambia tulieni, hebu tulieni.
bahati mbaya, si ndio?
Kaeni kimya kwanza.
Kuna ile hali ya kibinadamu ya bahati mbaya, si ndio mkuu? Alikuwa anaosha vyombo hapa kwa bahati mbaya, sahani moja ikamponyoka mkuu, ikapasuka kwa bahati mbaya kabisa kibinadamu. Dada kaenda kuchukua pasi, kaenda kumunguza mtoto wa watu.
Okay, wewe njoo, wewe ndio.
Wewe mpumbavu, unajua kodi ya hii nyumba?
Hebu tulia, njoo,
Kaenda kuunguza mtoto wa watu.
Unajua
hebu njoo.
Unanikanyaga nini?
kodi ya hii nyumba au una kazi?
Oya, acha kwanza mambo ya kodi.
Unanikanyaga nini sasa? Unanikanyaga unanikanyaga.
Hebu nisikilize, hebu nisikilize. Naomba wote mtulie. Naomba wote mtulie. Hebu sikilizeni. Huyu hapa utaratibu wake wa malipo na ufanyaji kazi ukoje?
Wewe ashalipwa, si analipwa kwa mwezi 30,000.
Analipwa kwa mwezi 30,000, si ndio?
Na hapa alipo tushamlipa hela yote.
Amefanya kazi miaka mingapi?
Ana miaka miwili hapa.
Ana miaka miwili.
Na Aisha, wewe unatudai, unatudai.
Eti wamekulipa miezi mingapi?
Ndio mnafiki sana huyu.
Muogope Mungu shemeji, muogope Mungu
Una miezi mitatu wapi na wewe, acha uongo.
Wewe
shemeji.
Hebu tulia wewe.
mbona unaongea hivyo na
Shemeji muogope Mungu wewe.
Wewe ndio unamlipa.
Hebu
Wewe ndio unamlipa.
Shemeji muogope Mungu wewe.
sikilizeni sasa, sikilizeni. Naomba ninyi wote mkae kimya wakati naongea na huyu. Alafu nitakuja kuongea na ninyi. Naomba wote mkae kimya wakati naongea na huyu. Sasa sikiliza. Huyu hapa amefanya kazi miaka miwili, umesema mwenyewe. Amesema amemlipa miezi mitatu, yani hamjamlipa miezi 21.
Nyingine tumetuma kwa wazazi wake kijijini.
Akituma kwa wazazi wake, hayo ni maamuzi yake yeye mwenyewe. Sasa hebu sikilizeni nikwambieni. Leo mimi nahitaji mumlipe miezi yake 21. Alafu msikilize sasa.
Hivi wewe ni nani kwanza?
Utanielewa, utanielewa. Tutaelewana. Hebu sikiliza nikwambie. Unajua ninyi mnawaajiri hawa watoto wadogo kwa sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza, mnawaajiri kwa sababu hawatowadai ninyi mkataba wa kufanya kazi. Unaelewa? Sababu ya pili, hamtowalipa kama inavyotakiwa, mtawalipa kwa matashi yenu nyewe wenyewe. Yaani nyewe mnavyotaka ndio mtakavyowalipa. Lakini sababu ya tatu, mnataka mwasumbue wafanye kila chochote.
Huyu tunamlipa kila mwezi, hatukulipi kila mwezi.
Wewe ameshasema wewe.
Wewe hujatuma, wewe unamlipa.
mnafiki huyu, mimi ndo kwanza nashangaa.
Hebu sikiliza, sikiliza, nimewaambia
Unajua na wewe
Shemeji,
mtulie.
unafugwa tu unakula bure.
muogope Mungu.
Wewe unajua
Wewe
Hebu
unakula bure.
Nafungwa.
sikiliza, mimi nimewaambia mtulie. Nimewaambia mtulie. Hebu sikilizeni.
Kazi kula na taona.
Sasa sikiliza. Ameniambia huyu kalima hapo, kafua nguo, alafu kaosha vyombo. Wewe ni binadamu gani ambaye ukifanya kazi hizo zote uchoki?
Kuvunja tu sahani moja.
Si ndo kazi zake alizoajiriwa nazo.
Sasa kuvunja sahani moja tu, huyo mke wako hajawahi kuvunja sahani.
Hiyo huwa anavunja lakini sija kwake navunji, umeelewa? Huyu hii sahani alikuwa
Hebu sikiliza, wewe njoo, wewe njoo, njoo.
Njoo kunaenda wapi?
anailinda kama roho.
Njoo hapa.
Sahani.
Njoo, njoo, njoo.
Sijui kama unanielewa.
Hebu sikiliza. Hebu sikiliza. Wewe umemfanyaje huyo mtoto? Ongea mwenyewe, umemfanyaje?
Wewe kwambie hii sahani.
Ongea wewe ninavyokuambia.
Kaungua na pasi bahati mbaya.
Umeelewa?
Kaungua na pasi, sio kwamba wewe umemuunguza.
Amuunguza huyu.
Sijamuunguza, alafu wewe nimemuunguza
Hebu sikiliza. Hebu kaa kimya, wewe tulia. Hebu tulia. Acheni, mbona mnakuwa mko violent sana?
Hili linafugwa sana hili.
Mbona nyie, hebu sikiliza. Sasa sikiliza, angekuwa ni mwanao. Angekuwa ni mwanao sasa. Anafanya kazi kwa watu wengine huko. Alafu akaunguzwa na pasi. Wewe ungejisikiaje?
Anaondoka.
vibaya.
Ungejisikiaje? Ungejisikia vibaya.
Akiondoka nao unaondoka, mimi siendi
Sasa Raju,
Naam.
kulipa.
wewe umesema sijui nani. Hebu sikiliza.
Wewe nakwambia pumbavu, sikulipii kodi na uondoka hapa, kazi tu
Wewe unaitwa Raju, si ndio? Hebu
Naitwa Raji.
kula unakula.
nenda ukanitafutie fimbo.
Unakaa unakula unakunywa kunywa tu hapa.
Hebu njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Sikiliza nikwambie. Lazima ujue, unasikia, utu wa binadamu ni bora kuliko nini? Kuliko kitu chochote. Utu wa binadamu ni bora kuliko nini?
Kuliko kitu chochote.
Ni bora kuliko nini?
Kuliko kitu.
Sasa wewe kwa nini unamuunguza huyu mtoto?
Wewe shida. Hii shida.
Bahati mbaya.
Kwa nini unamuunguza huyu mtoto?
Bahati mbaya.
Umeelewa? Wewe na wewe utaondoka humu ndani nakwambia, unaondoka.
Sasa leo utajua kama ulimuunguza na utajua kama ulimuunguza kwa pasi
Nitaondoka, naondoka na dadangu.
Unaondoka na dada yako
bahati mbaya au ulikusudia.
Naondoka na dadangu.
Hebu njoo hapa.
nimemlipia mali, nimemuoa dada yako.
Umemlipia mali manake nini unaondoka naye sasa?
Hebu sogea hapa.
Umemlipia
Mzee sikiliza, mzee
Hebu sikiliza.
mali mnyanyasa watu hapa.
sikiliza. Huyu ni mke wangu, umeelewa?
Nini unasema?
Huyu ni mke wangu. Haya mambo ya kumwadhimu mbele yangu na nipo na mtoto akatuvunjia sahani yetu. Sijui kama wewe unanielewa na sijui kama unajitaka.
Kuvuja. Sasa sikiliza nikwambie, mimi najitaka vizuri na nitamwadhibu mke wako kwa sababu wewe unasikitika amevunja sahani, lakini wewe mke wako anavyomuunguza kwa pasi unaona ni kawaida. Mtindija mkubwa.
Nini wewe mwache?
Hebu sikiliza, lazima ujue utu wa mtu ni bora kuliko kitu. Sema chochote, utu wa mtu ni bora kuliko nini?
Kitu chochote.
Pumbavu mkubwa. Nakwambia mimi nitamwadhibu mke wako mbele yako. Haiwezekani replacement ya kuvunja sahani ni kuunguza mtu na pasi. Ulishaona wapi eti mtu akivunja sahani una nani kwa kumungu? Hebu sikia.
Muongeze na yeye, muongeze.
Sikiliza, utu wa mtu lazima ujue ni bora kuliko nini?
Kitu chochote.
Kuliko kitu chochote.
Wanyanyasaji sana nyinyi.
Hebu sikiliza wewe. Utu wa mtu ni bora sana kuliko Sasa wewe mtu amevunja sahani wewe unamuunguza na pasi.
Kuliko kitu chochote.
Unaona hiyo hukumu iko sawa? Mtu amevunja sahani unamuunguza kwa pasi. Mtoto wa mwanamke mwenzio unamuunguza na pasi. Lazima ujue utu wa mtu ni bora kuliko nini?
Kuliko chochote.
Pumbavu mkubwa. Unaniachamia, cheki cheki ulivyo, alafu unaunguza tu watu nani. Hebu rudi hivi.
Ni bora kuliko chochote.
Unakuwa mzuri mzuri wa maumbo na sura, kumbe roho yako chafu kama dampo. Unakuwa na roho chafu kama dampo.
Na ni siku zote namnyanyasa, ni siku zote namnyanyasa, sio leo tu.
Lazima ujue hata wewe anakunyanyasa.
Yaani hata mimi mwenyewe ananiambia kila siku nakufuga nakufuga uende kwenu, ananiambia mimi ananifuga.
Sikiliza, hebu sikiliza, lazima ujue utu wa mtu ni bora kuliko nini?
Akata ameoa dada yangu.
Chochote.
Ananiambia eti wanasema wamenifuga mimi eti.
Kumbe wewe huyu hapa ni nani yako? Huyu ni nani yako?
Huyu mdogo.
Sasa mdogo wako mbona unasema madevu mnamfuga?
Utalipa kodi nakwambia, utalipa kodi.
Hebu sikilizeni, hebu njoo, njoni.
Utalipa kodi mwangu.
Alipe nani kodi?
Twendeni ndani.
Alipe nani kodi?
Hebu twende.
Labda alipe dada.
Njoo, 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 njoo.
Sikiliza, mimi nimemuoa dada yako
Hebu njoo.
Ananilipia dada kodi.
sijakuoa wewe ulete
Ananilipia dada kodi mimi.
Njoo hapa, njoo. Hebu twende ndani, twende ndani wakulipe hela yako, mimi yote naona. Na
Mkuu, naomba na kuomba usimamie hili zoezi kabisa, walipe kabisa kabisa hapa hapa mtoto wa watu walipe miezi yote.
Twende, watamaliza kila kitu huko ndani.
Hata mimi naomba unitetee, wanataka kunifukuza nyumbani.
Hamna shida, kila kitu itafanyika.
Maana nyumbani kule mimi sina pa kuelekea. Naomba unitetee na mimi nibaki hapa hapa.
Hamna shida. Nasema hamna shida. Kila kitu kitaisha huko ndani.
Naam, MTZ, hivyo ndivyo tukio zima lilivyokuwa. Nina imani kabisa kwamba sheria itafata mkondo wake.
Kama umeipenda video hii, tafadhali like, comment na share, na ili uwe wa kwanza kuziona video kama hizi, subscribe na pia bonyeza kikengele cha taarifa.